S2KIZZY Zombie, mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania ambaye ametengeneza hits nyingi sana ikiwemo Komasava, amesema kwamba ingawa watu hawazungumzii sana wimbo wa Diamond wa Komasava, ila ndio moja kati ya ngoma kubwa zaidi duniani kwa sasa. Nini ambacho kimekusukuma Zombie kusema hivyo, na unahisi hii track haipati heshima ambayo inastahili? What's poppin'?
Kwa sababu unajua vitu vingine ambavyo vinaonekana Watanzania huwa hawapendi kuviongelea. Like ukifanya kitu kikubwa sana, people are just gonna be quiet until the time passing, then wanaweza wakakiongelea. Unajua Bongo wanapenda kuongelea kitu kikiwa kimefeli kuliko kitu kikiwa kimefaulu. Yaani ingekuwa labda hii nyimbo imefeli, imetoka imefeli, ingeongelewa vibaya sana. Umetoa nyimbo haijafanya vizuri, nyimbo gani nini wherever, lakini nyimbo ikiwa inafanya vizuri and na kuna full evidence za kuonesha nyimbo inafanya vizuri, kwa sababu tunaona, sio kwamba tunahadithiwa. Kila mtu anaona the way inafanya vizuri kwenye bendera za nchi mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali za dunia. Unajua, nikiangalia Afrika sasa hizi ni nyimbo chache sana ambazo zinafanya vizuri kwa mwaka huu, zinafanya vizuri duniani. Hata ukiangalia Nigeria, hawana nyimbo kubwa ambayo ni kubwa sasa hizi Nigeria, kama Nigeria kwamba kuna nyimbo kubwa. Sasa hivi utaona kuna baadhi ya nyimbo mbili tatu za South na nyimbo hii, lakini watu hawataki kuiongelea kwa sababu hawataki kukubaliana ukweli ambao upo wazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo, ila watu hawezi kuongelea leo, wanataka kuongelea baadaye. Utakuta nyimbo ishafanya vizuri, muda ushapita, then they come up like hii nyimbo inafanya vizuri, hii ilitokea Komasava ilifanya vizuri ile ya zamani au nini au nini. Lakini ni better kitu kati kinafanya vizuri sasa hivi, kukipa maua yake sasa hivi na kukiappreciate sasa hivi, ili hata ile nguvu ya kuipushi nyimbo kwenda zaidi mbali na mbali zaidi inakuwa ni kubwa. That's the same way wanafanya wa South Africa. Kati Tyla katoa nyimbo yake ya Water, walikuwa na hype, like wana hype nyimbo hadi watu nje wanaona hii nyimbo gani, nyimbo gani. So that's the same thing. Kwa hiyo watu hawako tayari kuongelea kwa sasa hivi, ila ni kitu ambacho ni fact na ndio kitu ambacho kinafanya vizuri sasa hivi na ni kweli.
Okay, Diamond yeye anafanya vipi kwenye kuzifanya ngoma zake ziondoke zaidi duniani, kitu ambacho wasanii wengine pia hawakifanyi?
Mimi nadhani strategy tu na mindset na kujaribu vitu vipya. Ukisikiliza kwa mfano Komasava, ni nyimbo ambayo sio kwamba ina ujumbe ambao umeandikwa bwana ni no. Ni nyimbo ambayo tunazungumzia salamu, like it's just about greetings from different language duniani, umeelewa? Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kwa msanii mwingine, sio kila msanii, kwa wasanii wengi asilimia kubwa wanakuwa waoga wa kujaribu vitu vipya. Wasanii wengi ambao wanajaribu vitu vipya, mimi nafanya kazi na wasanii, huwa ni rahisi sana kupata nyimbo ambazo zinafanya vizuri, kwa sababu watu duniani hawataki kujua unaimba nini, hawataki kujua unaongelea nini, they just need a good vibe, unajua. Kwa hiyo watu wengi Bongo utakuta au wasanii wengi ni wanakuwa waoga kujaribu vitu vipya. Ule uoga wa kujaribu kitu kipya ndo unafanya watu kufanya vitu vile vile kila siku, kufanya mambo yale yale ambayo nikifanya leo watu Kenya watanielewa, Bongo watanielewa, watu wanaongea Kiswahili watanielewa. Lakini ukijaribu kufanya kitu kipya ambacho kinaweza kikaenda extra mile, manake vibe ikiwa nzuri, no matter the language, no matter what, inaweza ikafanya vizuri popote duniani. Kwa strategy, kujaribu vitu vipya, unajua pia. Kwa hivyo